Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhati fil iman, kama mshauri ama counselor, nimepata baadhi ya maswali kwa masiku zilizopita katika vikao vyangu vya durus au wale wanaokuja kutaka ushauri kwangu, na moja ni nimejaribu sana kufanya mambo ambayo yatanipa mimi furaha katika maisha, lakini by the end of the day najikuta niko pale pale. Kwa nini mimi sipati furaha? Kwa nini kuna watu ambao tumesoma pamoja au tumelelewa pamoja, maisha yetu iko sawa, lakini kwa sasa wana furaha, yale walionayo mimi ninayo, but I'm not happy at all. Ni mambo gani ambayo kwamba nikiyafanya mimi nitaweza kupata furaha? Sasa mimi sikwambii mambo ambayo ukiyafanya utapata furaha, lakini nataka kukupa baadhi ya mambo huenda umekuwa ukifanya na inaondoa furaha katika maisha yako. So nazungumzia some little habits that steals your happiness. Tabia ndogo ndogo za kawaida, lakini inakuondolea furaha katika maisha bila wewe kujua. You can struggle as much as you can, lakini tabia hizi au mienendo hizi inakuondolea wewe furaha. Jambo la kwanza, focusing on everyone's story except your own story. Huenda umekuwa ni mwenye kuangalia mambo ya watu, habari za watu sana, na ukasahau habari zako wewe mwenyewe. Vile unavyosema mimi nawaona watu wana furaha, wewe umekuwa ukiangalia mienendo ya watu, tabia za watu, maisha ya watu, unasahau yako wewe mwenyewe. Hao unawaona na furaha wamejishughulisha na maisha yao. Na ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa tabia ambazo humfanya Muislamu awe ni mwema au ni mwenye kuheshimika ni kujiepusha na mambo ambayo kwamba hayamhusu. Hebu jiangalie, huenda you are focusing so much on other people's marriage, other people's ways of life. Unaangalia sana ndoa za watu, you compare your own life with theirs so much, unasahau your own story, unasahau umetoka wapi wewe, unaangalia watu wanatoka wapi. Then it steals your happiness because they are them and you are you. Jambo la pili, waiting for the perfect moment. Huenda kitu kinachoiba furaha katika maisha yako ni kungoja muda muafaka au kungoja mtu maalum. Waiting for a perfect person, a perfect job. Umemaliza kusoma, lakini wasema mimi nina masters, mimi nina degree, hakuna kazi, kwa sababu unasubiri a white collar job, a perfect job that suits you. Unangoja a perfect man or a perfect woman. Sema mimi siwezi kuolewa, sijapata mwanamume wa kisawasawa. Siwezi kuoa, sijapata mwanamke wa kisawasawa. Are you perfect? Wewe mwenyewe. So this steals your happiness. Inaiba, inaondoa kabisa, hata sio kuiba tu, inakunyang'anya kabisa furaha yako, kwa sababu hakuna mkamilifu, hakuna muda mkamilifu. Have to give a try. Jaribu, jipe chance wewe mwenyewe, wape watu chance. Hakuna aliye mkamilifu, hakuna kazi iliyo kamilifu itakayokupendeza wewe. Lazima upate experience. Jambo la tatu ambayo a habit that steals your happiness, huenda kila siku you work so hard for nothing but just a paycheck. Wewe unafanya kazi kila siku, utatumia nguvu, una bidii muda wako wote, lakini ukiangalia by the end of the day unapata nini? Just a one meal or nothing. Kwa mfano ni utafute kazi sehemu ambayo bado utatumia fare, bado kuna na chakula, yote tu ionekane wewe unafanya kazi, lakini by the end of the month Una madeni, huwezi kulipa nyumba, huwezi kujinunulia chakula, huwezi kujivisha, and you work so hard. Unasema mtu amechukua nyota yangu, mtu amenidanganya, la. Angalia, unapochagua kufanya kazi au kuanza biashara, waweza ukatumia a lot of capital katika ile biashara, just that akili yako imekwambia I'm good in business, lakini unakuja kurealize ile biashara unatumia a lot, unaongeza kila siku, unaongeza mzigo, unaongeza kazi, unaongeza kazi, lakini haina faida. Na kweli unaonekana very hard working mother, lakini ukijiuliza, je, biashara hii au kazi ninayofanya inaniwezesha mimi kujikimu kimaisha, au unatumia it's better to be busy than nothing. So this steals your happiness. Ukisema kwamba afadhali niwe ni mwenye kufanya kitu kuliko nikae tu, lakini haikupi chochote by the end of the day, it's still your happiness. Jambo lingine, harboring feelings of hate, kitu ambacho kinaondoa au kimeiba furaha katika maisha yako ni kubeba chuki kwa muda mrefu, kuwa na grudge ama chuki ama hasira ambayo umeibeba. Moyo wako, you're not happy kwa sababu moyo umejaa chuki, moyo umejaa hasira. Ni vipi mapenzi itaingia? Hakuna sehemu ambayo kwamba moyo wako utaweza kuingiza mapenzi. Hakuna sehemu ambayo moyo wako itaingiza trust, itaingiza uaminifu, itaingiza heshima. Haiwezi, kwa sababu ndani imejaa chuki. Dadangu katika imani, you want to be happy, samehe. Jisamehe wewe mwenyewe kwanza. Usiseme mimi simsamehi mpaka kiama. La, hiyo ni sawa na wewe kunywa sumu kisha unatarajia adui wako afe yeye. Hakuna anayejua kile ulichokibeba ndani ya moyo wako. Kila unapokaa wewe unatoa machozi, unalia, unalaani, lakini moyo wa chuki hautopata mapenzi. Utasema mbona mimi sipendwi? Mbona nimefungua roho yangu? Roho hata uifungue kwa maneno, lakini ndani haina sehemu itakayoweza kuiweka ile mapenzi ama huruma. You cannot give what you don't have. Huwezi kupeana kile ambacho kwamba hauna wewe mwenyewe, unless usafishe moyo wako kutokamana na chuki, kisha hizi hisia zingine zitapata sehemu ndani ya moyo. Jambo la tano ambalo kwamba huenda inachukua au imeiba furaha katika maisha yako ni holding tight to worries and fears. Siku zote wewe ni mwoga, na uoga huwezi kuanza jambo ukisema what if haito work, what if haitokuwa vile ninavyotarajia. Uoga, fear. Hutaki kuanza jambo lolote, hutaki kuanza biashara, wasema hata fulani alianza au fulani amefanya lakini haijakuwa vile inavyostahiki. So these fears and worries, uoga, dhana, wasiwasi nyingi huiba furaha katika maisha yetu. Stop fear. Ondoa uoga, toa wasiwasi, jipe moyo, anza, utapata furaha. Kadhalika, dwelling on difficulties, unapojilazimisha au kujishikilia sana katika uzito, ukaifanya wewe mwenyewe maisha yako yakawa ni magumu sana. Siku zote wewe ni wa kulalamika, ukiwaambia watu nikumbukeni kwenye dua. Ever, maisha ni ngumu, ndoa ni ngumu, kulea ni ngumu, kazi ni ngumu. Anything that comes from your mouth kuna uzito ndani yake. Lazima ucriticize, lazima ukosoe au iweke katika yani so much negativity in it. Basi nakuondolea furaha wewe mwenyewe, kwa sababu umeblock, umeifunga fikra zako, umeifunga moyo wako. Kila kitu wewe unaona ni ngumu tu. You cannot start something. Kila umuonaye tu wewe wamuona ni mgumu. Kila unachotaka kukifanya unakiona kwamba ni kigumu. So when you dwell on these difficulties, hakuna siku utakapoona wepesi katika jambo. You will never be optimistic. Hawezi kuwa na mawazo ya kwamba ndiyo yawezekana au ndiyo mimi ninaweza. So hii Itakuibia furaha katika maisha. Jambo lingine, kujaribu, trying to make a big difference all at once. Unajilazimisha kufanya makubwa kwa mara moja, itakunyang'anya furaha, ukhti yangu fil iman. Start from somewhere, start from something. Jua kilomita moja imeanza na hatua moja. Anza polepole, usijisukume. Umemaliza kusoma, wewe unataka mshahara wako ianze 50,000, na yule unayetafuta kazi kwake mshahara yake ya kwanza alianza na shilingi 5,000 au chini ya hiyo. You want to make a difference. Umemaliza tu skuli au umepata tu umeolewa sasa, you want the whole world kujua umeolewa. Mavazi yako iwe ni imecommunicate kwamba wewe you are in a marriage. Ha? Vyakula, mazungumzo, just making a very big difference at once. Haiwezekani. Start from somewhere to somewhere. Start from something to something. Na mwisho ambayo inatunyang'anya sisi furaha, comparing yourself with others, kujifananisha. Tujue sisi tumelelewa tofauti, tuna mawazo tofauti, tuna maono tofauti, tuna njia tofauti tofauti katika kufanya mambo. Never compare yourself with anybody. Usijifananishe na mtu yoyote. Chukua mfano ya kuwa kwa highway. Wewe unakwenda ukiwa ndani ya matatu au ni wewe mwenyewe unajidrive, siku zote utaona kunao ambao wako mbele yako au nyuma yako. Kisha barabara nyingine, lane ambayo watu wanarudi. Haujui hao wanaorudi, je, kurudi kwao ni kwamba wametoka kule walikokuwa wakienda au ndio wanaenda? Sasa siwezi kuwa katika barabara au kwa highway niseme mimi nita drive speed ya so and so, sijui yule kama anarudi au anaenda. Never compare yourself. Jikubali vile ulivyo, kuwa na maono yako binafsi na utaweza kujipa furaha katika maisha. Shukran lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.